Wakati waandamanaji walipoingia bunge kwa nguvu siku ya Jumanne, wabunge wengi walilazimika kutoroka ili wasikumbane na ghadhabu ya waandamanaji. Ila mbunge maalum Jackson Kosgei anaishi na ulemavu na anayetumia kiti cha magurudumu kusonga hakuweza kutoroka kama wenzake. Mbunge huyo alikuwa bungeni wakati wote waandamanaji walipokuwa wakifanya uharibifu bungeni, ikiwemo kuteketeza sehemu moja ya bunge na hata kukutana ana kwa ana na waandamanaji hao. Ila licha ya kuwa miongoni mwa wabunge waliopiga kura ya ndio kwa mswada wa fedha wa mwaka huu, Kosgei alisimulia mwanahabari wetu Dennis Aseto kuwa waandamanaji hawakumfanyia chochote na hata walimsaidia kutoka kwenye kizaazaa kilichokuwa ndani ya bunge.
They engaged me. They told me they knew me, who I am, and they knew where I stand politically. And they even told me, we know you are a friend of the president, and we want to send you with one message to him that one, we are not ending it here until the bill be dropped. That is what they told me. And actually, they emphatically said, this bill is evil. Did you see it? Have you seen it? And the other gentlemen who were with him, they said, stop asking these elders so many questions. We know him and we know his heart and we know he means well for all of us. And we went on conversing. As we went on, they began singing and they were also shouting, telling those around. I'm sure they were addressing the security personnel, and they said, we are peaceful. We want to see the Honorable to be where he is safer. And that was the conversation we had with them.
Shirika la pensheni la Chuo Kikuu cha Moi limeanzisha